Ciana citũ tũtingĩona.
Ni vilio vya jamaa wanaompeleka mama mjamzito hospitalini kujifungua. Ndio masaibu ya wanavijiji Kirima-ini, Kahuho na Mwania-Mbogo, kaunti ya Murang'a kila uchao. Hayo yote yakitokana na barabara ya umma kudaiwa kufungwa tangu miaka ya 80 na wakazi kuachwa wakihangaika. Madai ambayo yanaelekezwa kwa kampuni ya Kakuzi ambayo inadaiwa kufunga barabara hiyo. Uhuru wao wa kupita hapa ikiwa shida, kwani lazima wazunguke kufika kwao au lazima mtu awe na cheti cha kumruhusu kupitia hapa na kusababisha wagonjwa na wakongwe kutaabika kufika hospitalini au kwao na kutafuta njia mbadala za matibabu.
Ngari ĩgĩũka gũkũ nĩ mũrigo.
Nikigonjeka, inabidi jamii kupanga namna watakavyonipeleka hospitalini. Hii ni shida tupu.
Na ngĩkorwo na mbeca ndigĩthũkũmaga.
Tunapata shida sana kwa sababu mambo ya kumtoa kwa nyumba kumpeleka hospitali inakuwa ni shida kabisa. Ile shida ingine tuko nayo ni wakati wa mama wamebeba mimba, hatuna antenatal clinics hapa ama immunization ya watoto.
Nancy Wanjiku kutoka kijiji cha Mwania hutembea kila siku kilomita kadhaa kuteka maji kama ada, akisema kwamba wamechoshwa na safari hizi. Wakazi hao wanasema kwamba mara nyingi wamewafahamisha viongozi wao, ila malalamishi yao huangukia masikio yaliyotiwa nta. Jaribio la kupata jawabu kutoka kampuni hiyo kupitia mkuu wa mawasiliano Simon Odhiambo zimeambulia patupu. Kwa sasa wakazi hao ambao hawana zahanati, umeme na hata maji wanaitaka serikali kuu kuingilia suala hilo na kutafuta suluhu ya kudumu. Nasteha Mohamed, Nipashe Jumapili.